Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kukutana na Mungu. Luka anawaambia watu wa Ibrania ya kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Amen. Amina. Amen.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amen. Amen. Yes. Amina.
Ili tuweze kumkutana na Mungu ni lazima tupendeze Mungu.
Amen. Amina.
Lazima tuwe na imani.
Amen.
Maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Amen.
Na hatuwezi kukutana na Mungu ikiwa hatuna imani ndani yetu.
Amina. Amen. Amina.
Kizuizi kikubwa ambacho kinasababisha waombaji wa leo hawakutani na Mungu, aidha kwa matendo yake, aidha kwa ishara zake, ni kwa sababu hakuna imani ndani yao.
Yes. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Kabisa.
Sema amina.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Amen. Amina.
Manake kama hauna imani, Mungu hafurahishwi na wewe.
Amen. Amina.
Mungu hatamani kuonana na wewe.
Amen.
Mungu hawezi kuachilia ishara zake zitokee kwako.
Ndio.
Ni lazima kwanza ujenge imani yako, utengeneze imani yako, ndipo utakapofanya mapenzi ya Mungu.
Amina. Amen. Amina. Ndio. Amen.
Sema amina yenye ushindi kabisa.
Amina.
Jambo lingine ambalo linafanya Mungu tukutane naye ni kumfanyia Mungu ibada.
Amen. Amina.
Tunaona wakati wa Paulo walipokuwa wanapungukiwa watumishi, wanatafuta ni nani waende kutumikia Mungu, wakafanya ibada ya kufunga pamoja na kuomba.
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Amina.
Biblia inasema wakatokewa na Roho Mtakatifu, wakaambiwa ya kwamba wawatengee Barnaba pamoja na Paulo kwa ile kazi waliokuwa wameiandaa.
Amen. Amen. Ndio. Amina. Amen. Ndio. Amina.
Sema amina yenye nguvu kabisa.
Amina.
Manake walipofanya ibada ndipo Mungu alifurahishwa, ndipo Mungu alivyopendezwa, akawa na watu ndani ya ibada, akawachagua.
Amen. Ndio. Amen. Amina. Ndio.
Alikuwemo Paulo pamoja na Barnaba.
Amen.
Sasa utaona katika kusanyiko siku ya kukutana, ndipo Mungu anachagua watu wake, ndipo Mungu anateua watu wake.
Amina. Amen. Ndio. Amina. Amen.
Mara nyingi nimekuwa nikizungumza, hata wiki iliyopita, wiki ilipoanza, nilisema haiwezekani uwe na imani alafu ukose ibada.
Amina. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Kabisa.
Sema amina.
Amina.
Sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Wiki nzima, Jumanne haukufanya ibada, Ijumaa haukufanya ibada, hali kadhalika na Jumapili haukufanya ibada.
Yes. Amen. Amina. Amen. Amina.
Lakini wewe unajiona ni mtu mwenye imani na mambo yako unaona kama unampendeza Mungu.
Amina. Amen.
Hauwezi kumpendeza Mungu ama ukateuliwa na Mungu kama hauko kwenye ibada.
Ndio. Amen. Amina.
Siku ya Sabato, Biblia inatuambia ilikuwa ni pumziko la Mungu, na sisi tunapokutana tunaazimisha lile pumziko la Mungu.
Amen. Ndio. Kabisa. Amen. Amina.
Ndio maana ukisoma Kutoka sura ya 20 inakuambia ikumbuke siku ya Sabato na kuitakasa.
Amen. Amen. Ndio. Kabisa.
Manake unapokumbuka Sabato umemkumbuka Mungu, umekumbuka pumziko la Mungu.
Amen. Amina. Amen.
Na siku ya Sabato ndio matendo makubwa yanafanyika.
Ndio. Amen. Amina.
Unaona Yesu katika ile Luka sura ya 4 aliingia katika sinagogi.
Amen. Ndio.
Ilikuwa ni siku ya Sabato, ni siku ya ibada ambayo watu walikuwa wanamwabudu Mungu, wanaazimisha siku ya pumziko lake.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Akakutana na mgonjwa aliyekuwa ndani ya sinagogi, aliye mwanamke aliyeteseka miaka 18, aliyehangaika akitafuta uponyaji akakosa.
Amen. Amina. Ndio. Amen. Ndio. Amina. Ndio.
Siku ya Sabato anakutana na uponyaji.
Amen. Yes.
Siku ya Sabato ugonjwa sugu unaondoka.
Ndio. Amen. Amina.
Sema amina mpaka wachawi wapigwe popote walipo.
Amina.
Sema amina mpaka adui yako asikie.
Amina.
Ukitaka kupata ishara kubwa na miujiza mikubwa, heshimu sana siku ya Sabato.
Ndio. Amen. Kabisa.
Siku ya Sabato sio siku ya kupanga mipango ya kwenda kwenye biashara zako, sio siku ya kupanga mikakati ya kwenda kutafuta fedha.
Amen. Kabisa. Ndio.
Ni siku ya kumtafuta Mungu, ni siku ya kuwa usoni pa Bwana ili apate kutengeneza mambo yako katika wiki nzima.
Amina. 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 Ndio. Amina.
Leo Yesu akutengeneze katika jina la Yesu. Na imani yako Kuwa nayo leo,
Amina.
Ndio.
utakalofanya litampendeza Bwana, itaenda kumfurahisha Bwana na kuombea kwa nguvu zote.
Amina. Amina. Ndio.
Wewe ambaye hauna imani inayompendeza Mungu, basi leo ikatengenezwe na ukampendeze Mungu katika jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Amina. Amina. Ndio.
Jumanne tulisema ya kwamba imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo.
Amen. Amen.
Manake ukiwa na imani unakuwa na uhakika wa kuinuliwa, unakuwa na uhakika wa kufanikiwa, unakuwa na uhakika wa kupokea uponyaji.
Ndio. Amen. Amina. Amina.
Hata kama una vita, ukiwa na imani una uhakika wa kushinda.
Ndio. Amen. Yote.
Sema ameni yenye nguvu kabisa.
Amina.
Sema amina mpaka wachanganyikiwe popote walipo.
Amina.
Leo Yesu akuongezee imani.
Amina.
Kama tulivyoanza Jumanne tukitengeneza imani za watu, na leo tunaitengeneza tena.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukakutane na Mungu wako, ukakutane naye kwenye kazi yako, ukakutane naye kwenye biashara yako, ukakutane naye katika maisha yako yote kwa ujumla.
Amina. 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 Ndio. Ayayayayaya, sapa sapa, makofi na vigelegele. Ndio.
Sema amina yenye ushindi kabisa.
Amina.
Unapokutana na Mungu hakuna kitu kitakachopunguka kwako.
Amen. Kabisa.
Kila wakati atakufunulia, kila wakati atakuongoza, kila wakati atakupa maelekezo.
Amen. Amina. Amen.
Utaona kuna njia mbalimbali ambazo tumeziorodhesha pale, namna ya kukutana na Mungu.
Ndio. Amina. Amen.
Njia ya kwanza ni kwa Roho Mtakatifu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Biblia inasema wakapita katika nchi na Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia.
Ndio. Amen. Yes. Amen. Amina.
Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bethania, lakini Roho wa Yesu Kristo hakuwapa ruhusa.
Amen. Ndio. Amen. Kabisa kabisa. Yes.
Njia ya kwanza ya kukutana na Mungu ni Roho Mtakatifu.
Yes. Amen.
Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, saa zote Mungu ataonekana kwako.
Kabisa. Amen. Ni kweli.
Atakukataza mambo mabaya kwamba usiyafanye.
Amen. Kabisa.
Tunaona wanafunzi wakati wanapohubiri Injili walipewa maelekezo kwamba hapa msihubiri neno.
Amen. Amina. Kabisa.
Ni kwa sababu Roho Mtakatifu aliwatangulia pale, akajua hapa hata wakijisumbua hakuna matokeo, hakuna kitakachoonekana, hakuna msaada.
Ndio. Amen. Ndio. Kabisa kabisa. Amina. Amen.
Biblia inasema wakaingia katika Frigia na Bethania, lakini Roho wa Yesu akawaambia huku kote hapana.
Ndio. Amen. Ndio. Hakufai.